Safari ya kutokea kwenye mji wa dhahabu imefikisha jiji la kibiashara Dar es Salaam. Tunazungumzia walima dhahabu wa mkoani Geita. Geita Gold Sports Club wamewasili jijini Dar es Salaam tayari kuelekea kwenye mchezo unaofuata wa kombe la shirikisho la Tanzania Azam Sports Federation Cup, ambao wanakwenda kuumana dhidi ya wananchi na mabingwa watetezi wa kombe hilo Dar es Salaam Young Africans. Mchezo ambao hapana shaka yoyote utakuwa unaathiri ama unamithirisha kile ambacho kilitokea kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko na Jafet wa Mipango. Karibu tuzungumze na nyota na mshambulizi wa kikosi cha Geita Gold Daniel Lyanga. Tuambie namna ambavyo wamewasili Dar es Salaam, maandalizi na mipango kuelekea kwenye mchezo huo. Kama ambavyo nimekujuza, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana nasi, basi hakikisha tu kwamba una subscribe na kugusa alama ya kengele ili uendelee kuwa miongoni mwa wale wa kwanza ambao wanajipatia taarifa zetu pindi ambapo tunasogeza kiganjani mwako. Karibu sana mtazamaji, tuzungumze na Daniel Lyanga. Bana, vipi ndugu yangu?
Safi kabisa, kwema.
Mambo mazuri?
Mazuri.
Pole na safari, karibu Dar es Salaam.
Asante sana.
Tuambie ni safari imekuwaje na mipango iko vipi kuelekea kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Yanga?
Kwanza tunamshukuru Mungu, nadhani tumeondoka Geita salama na tumeweza kufika Dar es Salaam salama. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana safarini kuna kuoga na changamoto nyingi, lakini tumefika salama, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Mmeingia Dar es Salaam, mmekutana na mvua bwana.
Na hata Geita tumeacha mvua vile vile.
Kwa hali iko vile vile, haina tofauti. Tuambie mipango yenu kuelekea kwenye mchezo huu.
Nadhani sisi tumekuja kutafuta pointi kwa sababu mchezo tunaocheza nadhani tuna michezo miwili. Sio na Yanga tu, na tuna mchezo pia na KMC kwa sababu, lakini mchezo ulioko mbele yetu ni mchezo wa knockout. Nadhani ukifungwa umetoka. Lakini na sisi tumejipanga vizuri, tumetrain, tumefanyia makosa yale ambayo ya mchezo ulioisha. Tuliona wapi ambao tuliteleza. Nadhani tumejiandaa kwa kuonyesha mchezo mzuri na kusonga mbele hatua ya nusu finali.
Ni mara tatu mnakutana na Yanga Afrika sasa. Mkutana kwenye ligi, mchezo mliocheza CCM Kirumba, mkakutana Chamazi tena kwenye mechi ya hivi karibuni tu, mnakwenda kukutana kwenye mchezo mwingine wa tatu. Lakini katika michezo yote mmepoteza michezo hiyo. Kwenu ninyi kama wachezaji inawapa changamoto gani kwenye mchezo kama huu ambao mnakwenda wa mtoano?
Nadhani ndo mwanzoni nimesema tumejiandaa kupata alama tatu. Umeelewa? Kwa sababu ni mchezo wa knockout, lazima tumejiandaa kuondoka na point. Lakini kikubwa tunaangalia yale mapungufu ambayo tulifanya, makosa ambayo yalitugharimu mpaka mechi iliyopita tukafungwa. Nadhani katika michezo iliyoisha, ile ni michezo ambayo ilishapita, lakini sasa hivi tunaangalia mchezo ambao uliopo hapa ni robo finali. Kikubwa tumekaa wachezaji, tumeongea namna gani ya tunaheshimu kwanza Yanga ni timu kubwa na timu kongwe kwenye ligi yetu hii ya bara, lakini sisi kuja kuonyesha mchezo mzuri na kusonga mbele hatua ya nusu finali. Nadhani hilo ndo kubwa ambalo kila mtu analiwazia hilo.
Mnapokwenda kukutana kwenye michezo kama hii ya knockout stage, ninyi wenyewe kama wachezaji, kwa sababu mnafahamu kwamba ni mchezo ambao unaweza usiwe na performance nzuri, lakini matokeo ya mwisho yakakufanya ukasonga mbele. Nini cha zaidi huwa mnakitilia mkazo kuhakikisha kwamba mnapata nafasi ya kuvuka?
Nadhani michezo kama hii sio kama makundi. Nadhani ukifungwa umetoka. Kikubwa watu wanaangalia ni namna gani ya kupata alama ili usonge mbele. Nadhani unaweza ukacheza pasi nyingi, mwisho wa siku umefungwa umetoka. Lakini kikubwa sisi hapa tunachoangalia ni kwenda kupata alama tatu ili tusonge mbele. Nadhani hiyo ndo pointi yetu ambayo imetuleta hapa. Na tukimaliza mchezo huo basi tu focus na mchezo wa ligi dhidi ya KMC.
Mnaingia na tahadhari gani kwenye mchezo kama huu ambao mnakwenda kukutana na mabingwa watetezi? Unajua namna ambavyo mnakwenda kukutana, kunakuwa na ugumu unapokwenda kukutana na bingwa ambaye ndiye mtetezi wa kombe na anatamani pia kulipata hilo.
Ugumu upo kwa sababu Yanga ni timu kubwa tofauti na, alafu ukiangalia sisi hapa Yanga pia wana maprofessional wengi tofauti na sisi. Sisi hapa timu yetu ni wazao wako wengi tofauti na Yanga. Nadhani lazima tuonyeshe juhudi zaidi ili kuwa tofauti na wale, ili tuwaonyeshe na sisi kwamba tuko nao tofauti, kwa sababu ukiangalia wao wako kwenye nani, chati yao iko kubwa tofauti na Geita. Nadhani Geita ndio msimu wake wa pili kwenye ligi, umeelewa? Lakini sisi kikubwa hatuangalii hivyo, japo tunawaheshimu Yanga kama mwanzo nimesema tunawaheshimu, ni timu kongwe na ni timu kubwa, lakini na sisi tutaonyesha kile ambacho tuliko nacho ili tuweze kuruka hatua hii ya robo finali tuende nusu finali.
Hapana shaka kila mchezaji anatamani kushiriki michuano ya kimataifa. Nafasi iliyopo kwenye ligi tunafahamu nafasi ni ngumu. Hii pia ni nafasi ya kuwapeleka kwenye michuano ya kombe la shirikisho kwenye msimu unaofuata. Binafsi kama wachezaji inawapa motisha namna gani kuhakikisha kwamba mnaipata ile nafasi kwa mara nyingine tena?
Nadhani kikubwa ambacho kimetuleta hapa ni ile kuvuka hatua ya robo finali kwenda nusu, na tukavuka nusu tuende finali ili kutafuta ile nafasi ya kucheza mashindano ya kimataifa. Nadhani umeangalia msimu ulioisha ule tulifanikiwa kupata hiyo nafasi, lakini haikuwa bahati yetu. Nadhani tulitoka kwenye mechi ya pili, tulishinda lakini tulitoka. Nadhani sasa kwa nafasi hii, kwa sababu tuko nafasi ya 5, hatuwezi kufika tena nafasi ya 4, basi hii ndo nafasi ya kwetu sisi kupambana ili tuweze kuingia finali au kuchukua ile kombe ili tukashiriki na sisi mashindano haya.
Mnapokwenda kukutana na Yanga ambayo mechi iliyopita mliwatangulia kwenye mechi ya ligi, mliwatangulia goli, lakini mwisho wa siku baadaye wakafanya mabadiliko makubwa ambayo yalikuja kuadhibu kwa magoli 3-1. Safari hii sasa inawapa ile alert ya namna gani ninyi kama wachezaji?
Lazima ucheze kwa tahadhari ukikutana na timu kama hizi, kwa sababu ukiangalia sisi tulifanya makosa ndio maana waliyatumia wakatuadhibu. Nadhani ndo mwanzo nimesema tuliona madhaifu ambayo tulikuwa tumefanya, tumeenda kuyafanyia kazi. Nadhani mchezo utakuwa mzuri. Tujiandae tu kwa mchezo mzuri. Nadhani ni mchezo wa knockout, lazima tupambane. Na ukizingatia lazima tupambane sana kwa sababu kuna michezo miwili. Imetokea bahati mbaya tumepoteza, ndo mipango ya Mungu, lakini inatokea sisi nia yetu ni kwenda kuchukua alama tatu ili kusonga mbele.
Kuna namna mnakuwa na mazoezi ya ziada mnapokwenda kukutana na timu hizi kubwa?
Hamna mazoezi tunafanya, lazima ufanye utrain yale mambo ambayo ulifanya tofauti na mechi labda iliyoisha, na mengine uongezee mazuri ili uweze kuperform vizuri zaidi. Nadhani ndo hayo mwalimu aliona, basi tumeyafanyia kazi, basi tutaona kuendelea kucheza mchezo mzuri.
Ukiachilia mbali na mipango ya timu, binafsi kama mchezaji umewahi kukutana na Yanga mara kadhaa ukiwa pia unaitumikia wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwenye timu zote ambazo umewahi kuzitumikia umekutana na Yanga. We ni mshambuliaji, timu ili ipate matokeo inahitaji magoli kutoka kwenu nyinyi kama washambuliaji. Binafsi wewe kama kinara na mshambuliaji kiongozi wa kikosi cha Geita, unakuwa na maandalizi ya namna gani ya binafsi?
Lazima uwe na chachu kwanza ya kutafuta kufunga. Unapokuwa unafunga nadhani na timu unaiweka sehemu salama, unaelewa? Kama ukiweza kufunga goli moja, goli mbili, nadhani bado mnakuwa mna uongozi tayari wa goli mbili au moja mbele. Kwa hiyo inakuwa tayari timu inakuwa na confidence, umeona? Hata performance inakuwa inaongezeka kwa sababu mnakuwa na confidence. Kama mkiwa mna goli moja mbili, mnaweza kucheza vizuri, lakini kama mkiwa hamna goli bado mtakuwa mnacheza kwa shauku ya kupata goli na wasiwasi. Nadhani timu hizi lazima kucheza nazo, lazima uziheshimu, sababu timu hizi unapofanya makosa wanakuadhibu. Basi na sisi nadhani michezo yote miwili mitatu tuliopita nao nadhani tumeiona kweli makosa tulikuwa tunafanya wanayatumia, lakini nadhani mchezo huu utakuwa mzuri.
Unakwenda kukutana na Yanga ambayo ni miongoni mwa timu zenye safu bora ya ulinzi. Wewe ni mshambuliaji na ili ufanye vizuri lakini lazima uwapite walinzi ili uweze kufunga goli. Nini ambacho kinakupa tahadhari?
Mimi nadhani nimejiandaa vizuri tu na tutegemee mchezo mzuri. Sina maneno mengi zaidi, tutegemee mchezo mzuri. Nadhani mechi itakuwa nzuri kwa sababu tumefanyia kazi yale makosa ambayo yalijitokeza. Nadhani na sisi wenyewe tunakaa mechi ya tatu tunafungwa. Nadhani mechi itakuwa ni kidogo, itakuwa ni mechi nzuri. Hatutaweza kupoteza kirahisi mechi na hatuko tayari kupoteza mechi.
Chochote ambacho mmewaandalia na mashabiki wa Geita Gold kwa ajili ya mchezo huu?
Tumewaandalia hatua ya kwenda nusu finali, hicho ndo tumewaandalia.
Unahitaji kusonga nusu finali.
Kwenda nusu finali.
Kwa hiyo wanashaka watarajie kwamba Geita inakwenda nusu finali.
Ndo mchezo, yani ndo maana nakwambia yani mchezo utakuwa mzuri, lakini sisi hapa tulichotuleta hapa kwenda nusu finali. Na mchezo ambao tukimaliza wana Yanga basi tuweze tukacheza na KMC mchezo wa ligi. Lakini kikubwa tunaangalia mchezo ambao uko mbele hapa wa knockout. Ikitokea tumepoteza tuwe pamoja, ikitokea tumeshinda tuwe pamoja.
Timu moja.
Timu.
Zungumza na mashabiki wa soka Geita pamoja na wengine wote wapenzi wa soka nchini.
Mimi nawakaribisha tu hiyo Jumamosi waje kwa wingi wajionee mchezo utakuwa mzuri. Nadhani mchezo uliopita tuliteleza, ni matokeo ambayo yako ya mpira. Nadhani mchezo huu utakuwa mzuri, waje kwa wingi kujionea soka zuri.
Shukrani sana.
Asante sana.